Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe vitu hivi vitano vitakupeleka jehanamu ya moto bila kujua. Mambo haya matano yaache haraka sana, kwa sababu yatakupeleka jehanamu ya moto bila kujua. Watu wengi hapa duniani tunatengeneza njia za kwenda jehanamu badala ya njia za kwenda mbinguni. Usipoweza kujua ufahamu mapema ukajitengeneza, ndugu yangu, utakuja kujuta baadaye. Nataka kwanza tusome hili neno kabla ya kukupa mambo matano ili Mungu akakufungue kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 16 mpaka wa 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje kwamba au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18 anakuambiaje? Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 19 anakuambiaje? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mwili wenu wenyewe. Mstari wa 20 na mwisho anakuambiaje? Maana mlinunuliwa kwa thamani sana, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa haya mambo matano lazima yaache haraka sana. Kitu cha kwanza ni kujichua na kuangalia pono mitandaoni na picha za utupu. Vijana wengi, wamama wengi, wababa wengi, wasichana wengi sasa hivi imekuwa fashion ambapo unajikuta unajichua, wengine unajisaga mwenyewe, wengine wanaangalia pono mitandaoni, wanaangalia picha za utupu mitandaoni. Ndugu yangu, ukiwa unaangalia hivyo, unajiconnect na madhabahu ya kishetani. Moja kwa moja unapelekwa nafsi yako na unabaki kapu kabisa, kapa. Na mwisho wa mwisho lazima jehanamu ikuhusu. Badilika leo, kaombe rehema kwa Mungu, Mungu akusamehe na uanze kumtukuza Mungu. Cha pili ni kusikiliza miziki ya kidunia na yenye uchiuchi ndani yake. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini miziki ya siku hizi ni michafu michafu sana. Unapokuwa unatazama miziki ya kidunia hiyo ambayo inaeneza tabia chafu za uzinzi, ukahaba, uasherati, mambo mabaya kama hayo, nakupa uhakika hakuna chochote kile unachokijenga ndani ya moyo wako. Zaidi unazidi kutoa nafsi yako kuipeleka kwa jehanamu, unampelekea shetani nafsi yako. Lazima ujifunze hicho kitu, usije ukateseka maisha yako yote hapa duniani. Lakini pia watu wengi wanaibiwa nyota pia kupitia hivyo. Usipokuwa makini, nyota yako itaibiwa na utabaki kasha hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ni kufanya mapenzi ya jinsia moja, kufanya mapenzi kwa kutumia viungo tofauti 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 na vile Mungu alivyokupa. Kuna watu wengine wanatumia viungo vyao, midomo yao, ndimi zao. Huo unafanya uchafu. Utakatifu unahitaji kuacha vitu vichafu. Hayo mambo unayojifunza mitandaoni haitokusaidia chochote, inazidi kukupoteza na mwisho wa mwisho unakuja kujuta baadaye. Mungu siku ya kiyama lazima ujue uandae mazingira. Tofauti na hapo ni hatari. Ndio maana watu wengi hawafanikiwi hapa duniani, kwa sababu tunafanya vitendo vichafu. Tunahisi tunafanya, tunajifunza ni fashion, lakini kumbe unajizika, unazika nafsi yako, unazika maisha yako, unazika nyota yako, unazika hatima yako, unazika maisha yako. Lazima ifikie hatua jifunze ndugu yangu, maisha ni sasa hivi. Usipobadilika dakika hii utakuja kujuta baadaye. Lakini kitu cha nne ni uasherati, uzinzi, zinaa, ulawiti, ubakaji. Vitu hivi watu wengi wanafanya. Inawezekana unafanya huko, mimi sijui. Wewe mwenyewe jiulize, unafanya hayo? Kama unafanya, jua unajitenga na Mungu. Tafuta mtu mmoja, linda mwili wako. Unapoweza kuruhusu mwili wako kukutawala, sio kusema utafanya utafika kokote, unazidi kujizika mwenyewe. Maisha yako hapa duniani usipoyatengeneza, najua ni ngumu, lakini muombe Mungu, Roho wa Bwana atakusaidia, atakuepusha na hayo yote. Omba sana, soma maandiko matakatifu, nakupa uhakika hizo kiu zote zitaisha. Funga, kiu zote zitaisha na Mungu ataanza kujitukuza kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ni chuki. Chuki na hofu maishani mwako.
Inawezekana umekuwa ni mtu mwenye mashaka, hofu, yani huamini amini kama Mungu anaweza, huamini amini kama Mungu ana nguvu, huamini amini kama Mungu anaweza kubadiliki, huamini amini kama Mungu anaweza badili historia ya maisha yako. Ndugu yangu, ondoa hofu na mashaka, lakini acha chuki, acha maneno mabaya, acha kuwanenea watu mabaya, acha kuwaombea watu mabaya, acha kuwawazia watu mabaya. Hayo yote unaowawazia wewe unaona unawawazia, lakini kumbe unajiwazia mwenyewe. Lazima ifikie hatua tuambiane, ujue ukweli, ili Mungu azidi kukubariki na kufungua maisha yako. Watu wengi tunaishi maisha ya shida, tabu, majanga, matatizo, vifungo, hasira, hasara, umaskini. Si kwa sababu tu basi tumeumbika kuwa maskini, ila ni kwa sababu ya matendo yetu. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba matendo yenu yamenitenga mimi na nyie, kwa sababu mimi sikio langu si zito wala mkono wangu si mfupi usiwabariki. Usome Isaya 59 sura ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo nataka nikupe uhakika, ukiacha hayo ndugu yangu, utaanza kuishi maisha matakatifu. Mungu ataanza kukubariki na utaanza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka maandiko yameweka wazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini pia maandiko yamesema wazi kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Leo jifunze kujizuia. Mungu akupe maono makubwa na hakika utakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.